Nikianza jimbo la Nakuru, nitakuwa nikiungana naye Ken Gashuhi kuweza kutufahamisha hisia za vijana na wakazi pale ni zipi, hususan kutokana na uongozi wa vijana. Je, vijana wanaweza kujihusisha vipi kikamilifu na katika siasa za taifa? Ken Gashuhi, habari ya asubuhi. Nakuru inaambaje?
Naam, Yeri, hapa Nakuru tuko salama kabisa. Niko na baadhi ya vijana hapa ambao tutakuwa tukiweza kuzungumzia swala ulilotaja hapo kwamba vijana wameweza kujihusisha na uongozi kwa kiasi kipi na pengine mchango wao umekuwa upi na ni wapi waweze kubadilisha. Na moja kwa moja niweze kuzungumza na Janet, mmoja wa vijana kutoka hapa kaunti ya Nakuru. Pengine tueleze vijana wameweza kuchukua nafasi yao katika uongozi wa taifa hili na pengine wana mchango upi ambao wameweza kuchangia kufikia sasa?
Okay, vijana katika hii nchi kunao wenye wameweza kupenya wanapata nafasi zao, lakini wengi wao ni wenye hawajapata nafasi muhimu yenye wanaweza jisaidia nayo. Ukiangalia vijana wengi tuko nao hapa nje ni vijana hawana kazi, wametumika na wanasiasa na hawajapewa hata makazi, hawajapewa hata tuseme hata fedha za kuanza hata biashara hizi ndogo ndogo. Unapata wengi wao wanapewa tu chenye tunaita handouts, zile pesa tu za kutumika katika mtu anaweza tumia kwa matumizi yake ya nyumba na haiwezi kumsaidia ama kumtoa umaskini wowote. Vijana wamehusika sana kwa kuweka uongozi ule wenye tuko nao, na kama hii serikali tuko nayo, vijana they were at the center of this formation of this government. Kwa hivyo vijana wamekuwa wakijihusisha katika zile harakati tofauti tofauti zenye zina tusaidia kutengeneza serikali na kufanya vitu kadhaa kadhaa. Lakini sasa unapata wakati watu wamefika ama wamepata ile kitu yenye wanataka, wanaanza kuwabagua wakitumia ukabila, wengine wanatumia mambo na fedha. Unajua vijana wengi hawana mifuko mizito, kwa hivyo ikifikia ni kuenda kwa meza kupeana hata nafasi kulingana na mtu ako na nini kwa mfuko, unapata hiyo kitu inawa disadvantage sana. Yes.
Na pengine ukiangalia vijana ambao wamekuwa wakijitokeza kwenye barabara, pengine ni kipi ambacho haswa wangetaka kibadilike katika uongozi? Ni nini hili haswa ambacho kikibadilishwa pengine vijana wataweza kutulia katika uongozi?
Asante. Sasa hawa vijana wengi wenye unaona huku nje wakijitokeza katika maandamano, wengi wao wanaitwa Gen Zs, lakini pia hapo ndani tuko na millennials na pia tuko na wazazi wetu wenye wanatuunga mkono kuenda hizo maandamano. Haya, jambo kubwa ambalo linafanya vijana waende huko nje kufanya maandamano ni kwa sababu hawana kazi, na ni vijana wenye wamesoma na walisoma na ile mfumo ya 844 na ilikuwa free education, ilikuwa imeanzilishwa na aliyekuwa rais wa Kenya hayati mzee Mwai Kibaki. Kwa hivyo saizi serikali ya sahii inajipata mahali ambapo it is dealing with young people wenye wamesoma, wenye wako na stakabadhi, lakini kitu yenye serikali haijaweza kufanya ni kuleta hizo opportunities mingi zenye zitaweza hawa vijana waweze kupata hizo kazi. Na wakati tunasema kazi, sio kazi tu. Hata ingawa kama hii serikali ilifanya kampeni zao wakisema kazi ni kazi, sisi pia tunasema sio kazi tu. Wakati unatutafutia kazi, kama mimi nimesoma kitengo cha tuseme engineering ama medicine, nina expect serikali ya sahi iende initafutie kazi ambayo inalingana na hicho kitengo chenye nimesomea shuleni. Sio ati nikuwe nimesoma engineering ama medicine alafu wewe unaniletea wheelbarrow umeweka nini mandizi juu niende kuuza mtaa. Hiyo that is demoralization na sio poa, si vizuri.
Asante sana. Niweze kuzungumza na kijana wa mwisho hapa, pengine tueleze ni kipi ambacho serikali ya sasa inafaa kufanya ili kuhakikisha kwamba vijana wanaweza kushughulika ama wanaweza kutoa mchango wao wa kutosha katika uongozi wa taifa hili.
Okay, mwanzo kabisa kwa majina naitwa Robert Makoha Wangoho, rais wa Bunge la Mwananchi kaunti ya Nakuru, vile vile mbunge mtarajiwa 2027 Nakuru Town West. So ina maana kwamba mimi kama kijana natafuta uongozi, lakini unfortunately in one way or another Serikali yetu haijaweza kuweka mikakati mwafaka kuhakikisha ya kwamba kijana ambaye amehitimu katika taifa letu la Kenya amehitimu kimasomo na vile vile kwa ground anaweza akafanya kazi. Haijaweka mikakati kabambe kuhakikisha ya kwamba huyu mtu anapata hiyo nafasi, tujue kweli kama anaweza kuonyesha hizo skills ama hapana. Na ndio maana mambo hayaendi sawa sawa vile Wakenya wanataka. Unaona, sasa hivi mimi kama kijana niko nje ya serikali, lakini naona kuna mambo hayaendi vizuri. Watu ambao ni wazee kama John Mbadi wamewekwa katika docket muhimu katika taifa letu la Kenya kama education. Mtu anaona ni muhimu sana through serikali aenda atafute bandits ambao kwa mfano wao wanatekeleza uhalifu, awabeg awapee scholarship waende shule. Yet the same scholarship sisi kama young people tunatamani wawekee Wakenya wenzetu through free education, tunaona wanapunguza mgao kutoka 22,000 mpaka 16,000. Another area of concern, it is the youth of today at the university that will lead Kenyans tomorrow or will put Kenya on a better place on the map of Africa and the world. So it is disheartening to learn that the funding model is still in turmoil na hatujafanyiwa marekebisho. Wazazi wengi wetu ni umaskini. Mimi nimesoma na umaskini. Ingekuwa kwamba wameweka hii banding system at the university level, mimi kama kijana leo sidhani kama ningekuwa naongea kizungu hapa. Lakini serikali tunataka iweke mikakati ya kuhakikisha ya kwamba vile viongozi wetu ambao wako serikalini wanazeeka, sisi wa sasa na wa kesho tutahitaji maarifa. Ndiposa tuwepo na yale maarifa, lazima watu wasome na kuwa na environment mzuri pia tukianza job hunting. Huwezi kuwa unang'ang'ana kufanya interview, kumbe ni formality tu, watu walishahongana wakachukua pesa, vile mwenzangu amesema hapa. So ina maana gani? Na mimi nitamuencourage aje mtoto ambaye ako nyuma anasoma akuwe kama mimi, iwapo mimi niko jobless for the last 10 years since graduation?
Shukran.
Asante sana.
Sasa naam, hayo ni maoni ya baadhi ya vijana kutoka hapa jiji la Nakuru, na kwa sasa niweze kwenda moja kwa moja hadi